Naam,
Na tumeweza kukupigia simu na kutaka habari mojawapo.
ndiyo.
Wewe ni mwandikaji wa kasida ama niseme mnanda.
Ndiyo. Sasa
Naam, changamoto zipi ambazo unakutana nazo?
changamoto ninazokutana nazo ni kama kuzongwa na kazi, kwa sababu saa nyingine yani wanaweza kupigia simu watu kama watatu mpaka wanne, huyu bwana, kazi yangu mimi nataka hii hapa iwe hivi hivi, lakini kesho naitaka kazi yangu iwe hivi hivi, kesho naitaka.
Naam.
Sasa hiyo ni changamoto kubwa ambayo inanikuta, hiyo ya kwanza. Lakini ya pili pia ni katika swala la muda, kwa sababu najua mimi ukiachana na mambo ya utunzi, lakini pia nafanya na pirika nyingine.
Naam. Ni kweli.
Kwa hiyo muda, kwa sababu sometime unamkuta mtu atataka tuende studio pamoja, ushanifahamu, kwa ajili ya kwenda kurekodi. Kwa hiyo utakuta na mimi muda ule ambao akanipangia yeye, mimi pia nitakuwa nina kazi zangu, ushanifahamu.
Naam.
Kwa hiyo hapo pia ndio changamoto ambazo pia zinanikuta.
Sawa sawa. MC Muba.
Naam,
Naam, naona majambo yanakwenda vizuri sana unapokuwa katika mikono yako unapohusika. Hongera kwa hilo.
asante, asante.
Naona Ukhti Shara pamoja na Ukhti Khairati.
Ndiyo.
Vipi Ukhti Khairati? Naona kama kimya hivi. Tatizo ni nini kwake?
Ukhti Khairati yupo na ana kazi ambazo kaziandaa, na karibuni zitaachiwa, nafikiria pengine labda ikimaliza Ramadhani.
Naam. Sawa sawa.
Lakini kwa upande wa Shara, yeye ndo bandika bandua, kila siku anapiga kazi,
Nakubali.
kila siku kazi mpya. Hata juzi tu tumeachia kazi kama mbili mpaka tatu hii kama bado siku mbili Ramadhani, na tumeachia kazi ya Ramadhani moja, lakini tukaachia za harusi mbili hii hapa kabla ya Ramadhani.
Sawa sawa sawa. Na Ukhti Asha anasemaje huko?
Naam. Au Asha yuko vizuri na yeye pia kasida ya Ramadhani itaachiwa, nafikiria kama si leo kesho.
Naam.
Yuko vizuri.
Bwana, mimi naona bwana kuna kama kaugomvi hivi kati ya hebu tuongelee haka kaugomvi ambako kapo hapa katikati hapa. Tatizo ni nini?
Naam.
Wewe kama mtungaji unahisi tatizo ni nini kwa hawa madada zetu wawili?
Yupi na yupi?
Usiniambie MC Muba huwajui bwana.
Uchokozi huo.
Mimi najua zani unawafahamu. Hebu tusiwataje hata majina. Hebu unadhani ni nini sababu?
Halo.
Nasema sababu ni nini unadhani?
Unajua kuna mambo mengine huwezi kuyaongelea moja kwa moja kwa sababu mimi kama mimi chanzo sasa bado sijakijua chanzo kitu gani.
Kweli.
Lakini na pia vile vile mimi nahisi kama wao wamegombana, shafahamu ni wakati wa kukaa pamoja kwa sababu hii Ramadhani waweze kusameheana na mambo yaendelee kama kawaida.
Naam. Lakini si ushawajua?
Nishawajua.
Bwana mtazamaji naye anataka kufahamu bwana.
Unajua mimi ni mtu wa karibu sana na Ukhti Asha, lakini pia nasikia tu hayo maneno kwamba Ukhti Asha na Ukhti Adila kwamba wamegombana na nini,
Ni kweli. Naam.
lakini uhakika zaidi Asha mwenyewe hajanithibitishia, lakini ingawa maneno yapo.
Sawa sawa.
Mimi Asha nikimuuliza ananiambia mbona freshi, tumeachana kwenye kazi tu, lakini kwenye mambo mengine vizuri.
Sawa sawa. Ina maana katika kazi wapo kama kwenye ushindani.
Sasa unajua sio kila siku mwe pamoja, lazima ifikie muda kila mtu aweze kupita njia yake na mfanye ushindani ili muweze kusongesha tasnia mbele zaidi.
Sawa sawa. Basi.
Ili ingawa maneno haya yapo, huyu kasema vile, huyu kasema vile, lakini swala gumu hilo kuliongelea.
Sawa, MC Muba.
Naam.
Labda umeshawahi kufanya kazi na Ukhti Adila?
Ukhti Adila tayari nishafanya naye kazi. Ukhti Adila nilifanya naye kazi, nakumbuka ilikuwa ndo kwanza mwanzo kama mwanzo naanza kutunga, alikuwa rafiki yangu mmoja anaitwa Mtunzi, akaandika kasida Inaitwa Manyakanga. Sasa kwenye ile kasida ya Manyakanga mimi nikaandika answa, hiyo ndio kasida ya mwanzo mimi kwa kufanya na ile, ingawa sio direct, lakini nilifanya kwenye ile kasida. Lakini pia kuna kasida nyingine kama Tumkia Kibakungu, mimi ndo nimeiandika mwanzo ile kasida, lakini baadaye akaja Dula, ushanifahamu, akachukua akaivunja. Hiyo pia kazi ambayo pia nimeshiriki mimi, kwa sababu mimi ndo nimeitunga mwanzo. Lakini pia kuna Bibi Somo, kama unaisikia kasida inaitwa Bibi Somo, Salam Tabibi, ile kasida mimi pia ndo nimeiandika mwanzo, baadaye akaja Dula akaivunja, ushanifahamu, akachukua akampa Dila.
Sawa sawa.
Sasa kwa hiyo naweza kusema hizo kazi zote ambazo walizofanya mimi pia nimeshiriki, lakini pia hiyo kasida nilokutajia mwanzo Manyakanga pia nimefanya answa. Kwa hiyo nishafanya naye kazi, lakini sio direct, kwa sababu ilikuwa tuko mimi na yeye.
Hebu nitajie wasanii ambao wewe umewaandikia mashairi mazuri sana na ukasema mimi hawa kwangu miko.
Nimeandikia wingi tu, wingi sana, lakini wewe sio nitakutajia ngapi, mimi nitakutajia kama watatu mpaka wanne, lakini nimeandikia wingi sana, wingi. Nimemwandikia na namwandikia sana Ukhti Asha, Ukhti Shara namwandikia sana, Ukhti Wasila namwandikia, Ukhti Sheikha namwandikia, yule wanamuita Ukhti Rahma Tashtiti namwandikia, na wengine wengi naandikia wengi sana.
Naam. Sasa katika hao ambao umetutajia, hebu nitajie wewe mmoja wako bora ambaye unamkubali.
Yani hao niliokutajia hao, yani wote nawakubali, lakini japo kuna sometimes kuna kuzidiana, lakini wote nawakubali.
Kuna mmoja. But si tunataka mmoja, tunataka mmoja MC Muba.
Mmoja hatari yani. Bora wawili, kwa nini si wawili mmoja?
Mmoja, mimi najua tu Ukhti Asha, mmoja.
Hapana, kwa sababu gani? Unajua sometimes kuna watu kila na studio unakuta mwenyewe ni una relax, shanifahamu, yani wako vizuri, alafu wako very sharp, shanifahamu.
Sawa.
Lakini pia kuna mtu ambaye namkubali mimi kama mimi kwenye kusoma yuko vizuri, lakini pia nikila na studio kuna mtu kutokana na yale mazingira ambayo tutakutana nayo kule, kuna watu na kuona nasema wako na studio tunafanya kitu kinakuwa vizuri.
Sawa sawa. Labda MC Muba, kwa upande wenu kwamba nyinyi waandikaji mashairi na mara nyingi mmekuwa mkiwahudumia sana watoto wa kike.
Naam, ndio
Alikupi changamoto kwamba kuona labda wanasema vijana wanakuambia wenyewe hawa waandikaji mashairi wapo tu kwa ajili ya madada zetu hawa, na madada zetu wakijirahisisha basi wanakuwa katika fikra tofauti. Ili kwako unalisemaje?
changamoto kama hizo zinakuwepo changamoto kama hizo, lakini kwa upande wangu mimi bado haijanifika, lakini watu moja moja wanakuwa wanasema, lakini mimi kwa upande wangu mimi bado haijanifika.
Labda na upande huu watoto wa kiume katika upande wa kasida, vipi kwako pia katika kuandikia mashairi?
Kwa upande wa kiume pia mbona nawaandikia wengi.
Sawa sawa.
Nishafanya kazi na Salehe, Ustazi Salehe, nishafanya kazi na wengine wengi tu, kwa sababu unajua saa nyingine ni naweza kufanya kazi na mtu lakini tuna kila kitu tunakuweke wazi, kwa sababu mambo mengine inakuwa ndo kama hivyo,
Sawa sawa.
inakuwa ni siri yetu kati ya mtunzi na yeye msomaji, kwa sababu kuna watu wengine wanaandikia lakini wako hawapendi, yani
Sawa sawa. Kujulikana.
wewe uweke wazi kama bwana hii kaniandikia fulani, ka hapana, wanakuwa hawapendi wengine.
Sawa sawa. MC Muba,
Naam.
hebu tuambie ukweli bwana, kati ya Tanzania bara na Tanzania visiwani Zanzibar, katika upande wa kasida hizi inasemekana kwamba yani kwamba Tanzania bara wanawashinda sana katika utunzi wa kasida, ni kweli?
Naam. Ndio. Hapana hiyo kitu. Yani asili ya saa ya hizi kasida kwanza hapa Zanzibar ndo chimbuko lake, lakini pia kwamba sisi tunaandika kasida nzuri na Tunaandika mashairi mazuri, lakini pia vile vile yani hata njia ambazo tunaimbia sisi ni nzuri, na ndio maana unakuta kasida zetu hizi kutoka Zanzibar zinakuwa zinapendwa sana maeneo tofauti duniani, sana sana zinasikilizwa.
Sawa sawa. Basi mimi nikushukuru kwa muda wako, lakini unawaambia nini vipenzi vyako katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani?
Mimi nawaambia kwamba waendelee kufanya ibada na kumcha Mungu, lakini pia watu ambao bado hawajaombana samahani waombane samahani, wasafiane nia, tuishi kwa upendo.
Naam.
Yangu ni hayo tu.
Yaani hilo unamwambia Ukhti Khadira na Ukhti Asha.
Kama itakuwa hapo tofauti, basi ni wakati wa kuweza wao kukaa pamoja na yeah.
Sawa sawa. Basi inshallah mimi nikushukuru na Allah aweze kukupa umri mrefu, lakini pia atukubalie funga zetu.
Nishukuru sana, asante sana.
Shukran. Shukran sana.